Na mtoto wa mwalimu alikuwa akiimbisha hata kama na sauti mbaya hamna kumgombeza. Alafu sisi walimu wetu kama nilivyokuambia walikuwa ni wanene wakubwa, especially wale Wachaga, walimu Wachaga wale walikuwa na roho ya biashara ndani yao. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni mwalimu pia anakopesha visheti, anauza ubuyu, hapo anatangaza kabisa leo lazima mkope visheti, ambaye hatokopa visheti anakosa hata akipatia. Lakini napanga mstari wa kukopa. Lakini walimu wetu ni vijana, very nice. Yaani mtu mwalimu ni yupo Instagram. Hey, walimu wetu hapa wanamjua ni Kerima Story. That's very nice, yeah. Safi. Au na huu wimbo, hapo hiyo unacheza hiyo ngojera tunaingia sikilizeni vinanda. Hapa hujajua kama mamako amekuja. Ukiangalia angalia vizuri hivi unaona kama kuna kilemba cha mamako unaanza kuchezea sifa. Wanangojera tunaingia sikilizeni vinanda. Vinanda vinanda. Sasa kulikuwa kuna wale walimu wakikuangalia, unajua kuna walimu akikuangalia hivi unajua mwalimu ananigombeza. Mfano hivi kwenye hao walimu wetu mwalimu nani sura yake ngumu jamani? Sema walimu hao yani warembo, vijana mahesabu. Tofauti na enzi zetu sisi, mwalimu ukiona sura yake imejikunja hivi kwanza unajua mwalimu wa hesabu. Maana somo lenyewe is not presentable. Ukiona mwalimu wa hesabu au mwalimu wa science kimu anakwambia sogea huku, sogea huku. Mwanafunzi mmoja hapo hapo akatunga wimbo wa kuondokea. Tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Mwalimu wetu katukonyeza tutoke tuna. Jamani Kidimu oye! Kidimu oye! Tunaondoka hapo hapo. Alafu sisi ilikuwa unakuta shule iko Manyara huko, lakini bado hivyo kwa mbali baharini upepo unanipeperusha. Labda shule iko Manyara huko, upepo wa bahari unakufikia saa ngapi jamani? Huko unapeperushwa na matatizo ulio nayo. Huko huko utapeperushwa na wewe. Alafu ilikuwa ukienda hivi hauwezi ukaamua kujisimamia, lazima usubiri kigelegele. Utoke hivi nenda. Na hapo ukisema unatulia hivyo hivyo. Hata uking'atwa na sungusungu hamna kujikuna, unafanya tu hivi. Hapo nasubiria mmoja ajitokeza. Sisi ni wanafunzi wa darasa la saba tunawaletea wimbo. Au wengine nyuma wanafanya. Jamani Kidimu oye!
Kazi tu.
Jamani, wangapi wanampongeza mkuu wa shule kunileta mimi kama mgeni rasmi? Wangapi wanampongeza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli? Magufuli oye! Magufuli oye!
Hapa kazi tu.
Unajua Mheshimiwa Rais ndo amefanya mpaka watoto wadogo sasa hivi wanaenda shuleni bure. Sisi enzi zetu sisi unakuta hujaenda shuleni unafurahia kweli kufukuzwa ada. Yaani enzi zetu sisi mkuu wa shule akija kufukuza ada anaingia pale anaanza kuita majina. Yaani unafurahia ukitaja jina lako. Tunaomba Juma, yeah! Tena la mfukuzo asubuhi, unaenda kucheza unarudi mchana. Sasa mimi mamangu alikuwa ananiuzi. Yaani wakati umeshaanza kufurahia kufukuzwa ada, ghafla anakuja mwalimu, wewe Pilipili naomba ukae, nimeshaongea na mama yako, unaondoka. Lakini Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli anasema watoto waende. Na mimi ndio maana nimwambia hata mke wangu tuzae watoto hata 6. Maana miaka 7 yote atakusomeshwa na serikali. Mtu hapa sina nini kula. Na baby sema kweli hiyo. Baby anaitikia tu kuogopa watu hapa. Watoto watatu jamani, watoto watatu vipi bwana? Nchi kubwa hii. Watoto 6 7, uongo jamani? Kama ana nafasi ya kuzaliwa watu wazaliwe tu jamani. Kabisa hapo. Ukishatoka hapo sasa, kitu kingine ambacho ni kizuri na nimependa confidence ambayo watoto wetu wanayo wakiwa wanaimba hapa mbele, very nice. Sisi enzi zetu kilio kinaweza kaibuka muda wowote. Yaani nimekuja hapa nimejipanga na ile, unajua ile Jieleze, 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 najieleza mama. Mimi hapa ni Ima, mama yangu Mariamu, baba yangu Matiasi, najieleza mama. Sasa bwana, yani mnafanya mazoezi wiki nzima, haina shida. Ila ile siku yenyewe ambayo mgeni rasmi yupo, sijui shetani anatokea wapi. Kila ukitaka kutaja jina la baba linakuja la mama. Mmeshajipanga jieleze, jieleze, jieleze. Sasa kuna wale walimu wanafunzi wale wana vielele, unasikia zamu yako, zamu yako. Unafuata wewe, unafuata. Unaanza kuhema. Mimi hapa ndiye Ima, baba yangu Mariamu. Lakini nimependa sana watoto wetu pia waliokuja kutoa ngonjera hapa, very nice. Sisi wenyewe unajua tulikuwa tunaenda wanasimama hapa. Sasa yani ngonjera, yani huwezi ukasahau zile ile odi odi. Yani kwanza ilikuwa inafahamika sehemu zote. Verse ya kwanza odi odi. Sema usiombee, unaanza kusema ngonjera, ghafla katikati CD inacheza unasahau. Alafu kwa nini kama mkija hapo mkishajipanga mkikaa hivi. Odi odi naingia uwanjani kujimwaga, unajimwaga wewe mchele. Sasa odi odi naingia. Unarudi paka ulipokuwa tena. Odi odi naingia. Watu wakicheka ndio hata kile kidogo kinapotea. Jamani, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana.